Beki kisiki wa timu ya Simba ya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Pascal Wawa ametangazwa kuachana na timu hiyo aliyoitumikia kwa misimu 4 mfululizo kwa mafanikio makubwa. Wawa ambaye alizaliwa tarehe 1 Januari 1986 nchini kwao huko Ivory Coast, alijiunga na Simba msimu wa mwaka 2017-2018 akitokea El Merreikh ya Sudani, ambako pia alitumikia kwa msimu mmoja tu akiwa anatokea Azam FC ya Dar es Salaam. Tangu alipojiunga na Simba alikuwa ni beki tegemeo wakati akicheza kwa mafanikio makubwa zaidi na kuiwezesha kushinda makombe ya ligi kuu mara 4 mfululizo na kuisaidia kufika robo fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika. Ikumbukwe tarehe 21 Juni 2022 Simba imetumia ukurasa zake za kijamii kutangaza kuachana na Wawa baada ya kuitumikia timu yetu kwa muda wa misimu 4. Pascal Wawa hatakuwa sehemu ya kikosi chetu cha msimu ujao. Mkataba wake pia ambao unamalizika mwishoni wa mwezi huu, na mchezo wa Alhamisi dhidi ya Mtibwa Sugar utakuwa ni mchezo wake wa mwisho kunako klabu hiyo ya Simba. Wawa anaondoka ndani ya timu hiyo akiacha ikiwa imepoteza makombe yote mawili iliyokuwa inayatetea ya ligi kuu pamoja na la shirikisho, na akishuhudia akiwa amepoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Ujio wa Joshua Onyango raia wa Kenya na Enoch Inonga maarufu kama Varen wa DRC ya Kongo unamfanya Wawa kuwa chaguo la pili kwa makocha kadhaa waliopata nafasi ya kuweza kuifundisha klabu ya Simba. Simba inamtakia kila la heri Pascal Wawa huko aendako katika mafanikio mazima ya soka.